Kuna watu wamekosa subira katika utafutaji wao wa maisha. Kuna mtu amekosa subira katika kipato anachokipata, pengine mazingira aliyokuwa nayo, pengine wapo vijana mbalimbali na watu mbalimbali sasa wakiwa wanajinadi katika mitandao na sehemu mbalimbali na mabango mbalimbali wakiandika, tunatoa connection za kupata utajiri, tunatoa connection za kupata mali. Anakuambia namba hizo hapo, jiunge nazo ili uweze kupata mali. Kujiunga katika jicho la tatu ni kipi kinachokujulisha ndugu yangu? Jicho la tatu ni nini? Jicho la tatu ni ushirikina mkubwa kabisa na ni maasi makubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo vijana wanawadanganya au wapo watu wanawadanganya watu watoke katika njia zilizokuwa sahihi, wakiwa wanawaita ili waingize katika sehemu ambazo ni za kimatatizo. Wapo watu wameweza kujibadilisha mpaka majina, anajiita mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Unahitaji na wewe pesa, usikae kizembe kizembe. Chukua namba za simu hizo, nipigie, nikuingize na nikuunganishe katika jicho la tatu.